Alright, mtazamaji wa SNS, kama unavyofahamu leo timu nzima ya SNS tulikopo hapa ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kushuhudia basi maonesho ya makampuni mbalimbali ambayo yameleta bidhaa hapa na kutangaza biashara zao. Lakini Mikono Expo ndio watu ambao wanakuwa wanahusika sana. Nipo na mkurugenzi mtendaji Bwana Deo. Bwana, habari yako?
Asante sana, njema sana.
Kwanza kwa haraka haraka, Mtanzania ambaye labda alikuwa hafahamu kuhusiana na hii event na nini, kwa ufupi.
Hii ni maonyesho na pia ni mkutano wa mambo ya ujenzi ambao tunaleta pamoja suppliers na pia watu wenye teknolojia mpya za ujenzi kwa pamoja. Lakini licha hivyo kwamba tunakuwa tunatoa darasa bure za mambo ya ujenzi, teknolojia mbalimbali, na pia kwa wale ambao wapo accredited kwamba tunawapatia zile CPD point 4 kwa ajili ya kuhudhuria training zetu. Kwa hiyo katika zile professional zao wanapata quad point 4 katika zile ambazo wanatakiwa hadi katika kipindi cha mwaka. Yes.
Na kwa issue ya makampuni ya ujenzi, hii imeshirikisha makampuni ya ndani peke yake au kuna makampuni kutoka nje?
Hii ni mchanganyiko, tuna kampuni za hapa Tanzania, tuna kampuni za nje, na kutoka nje tuna kampuni kama 10 ambazo zimeweza kuja, lakini kutoka Tanzania tuna pia kampuni ambazo kadhaa zimeweza pia kuja. Yes.
Na mwamko vipi wa Watanzania ambao vile vile wamehudhuria leo hapa kwenye maonesho yao, unauonaje?
Mwamko ni mkubwa sana compare na mwaka jana na pia compare na program ambazo zipo hapa Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu ukiangalia kama siku ya kwanza, kwa kuangalia tu huu ni muda wa saa 5 saa 6, lakini tuna watu zaidi ya 3800 au 4000 wamekuja kuanzia saa 1 hadi saa muda huu. Kwa hiyo kwamba ni mafanikio makubwa kufikisha watu 4000 katika muda mfupi. Kwa hiyo naweza kusema ni tume break record ambayo ya event nyingine ambazo zinazofanyika, na bado tuna siku 3. Kwa hiyo tunategemea kuwa na watu kama 12,000 ambao watapata kuhudhuria kwenye haya maonyesho moja kwa moja. Yes.
Maonesho yameanza leo tarehe 27 na maana naenda mpaka tarehe 29, si ndio? Kwa hiyo ina maana inakuwa ni kila siku asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni bila mapumziko.
Kila siku asubuhi hadi jioni, na ni fursa ambayo kwamba kipekee. Kwa sababu gani nasema fursa? Kwa sababu hizi fursa zijitokezagi mara kwa mara. Unajua Tanzania, nilikuwa nasema leo kwenye kituo kimoja cha media kwamba kiwanda cha ujenzi ni kiwanda cha trilioni 17 kwa mwaka. Kwa hiyo kama kiwanda ambacho kinazalisha trilioni 17 kwa mwezi ni kiwanda ambacho kinazalisha hela nyingi sana, lakini kimekuwa dominated na foreigners. Foreigners wamekuwa wanachukua zile asilimia zaidi ya 96 au 97. Kwa asilimia 3 tu ya ile trilioni 17 inabaki kwa Tanzania, ambayo ni kama bilioni 100 ngapi sijui, kama bilioni 500 au 600. Lakini iliyobakia zote material unasikia. Just imagine kama Tanzania tukaingia wote kwenye kiwanda cha ujenzi, alafu tukavuna zile opportunity ambazo zipo kwenye kiwanda cha ujenzi, tutatengeneza mabilionea wangapi? Tutatengeneza ajira ngapi? Kwa sababu wale Tanzania watazibakisha hela hapa hapa Tanzania, watajenga miradi mingi, watajenga viwanda vingi ambao wakakamilisha ndoto ya rais ambaye yupo madarakani sasa hivi, ambaye ana sera za mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba cha kipekee kwamba tunawakaribisha kwamba watu waje kwenye maonyesho, kwa sababu ndio sehemu ambao Watanzania baada ya kilimo ni sehemu ambayo inaofuata kwa kuingiza kwanza, tunaweza kusema ndio sekta ambayo inaingiza hela nyingi sana kuliko sekta yoyote Tanzania. Lakini licha hivyo kwamba ni sekta ambayo inaajiri pia watu wengi sana baada ya kilimo. Yes. Kwa hiyo ni ukiangalia tuna miradi mingi Watanzania wana miss opportunity.